Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa rai kwa wajasiriamali kujisajili katika mfuko wa kujichangia kwa hiari wa ZSSF VSS ili baadaye nao wapate faida. Katika hotuba ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi wakati wa uzinduzi wa tamasha la pili la Zanzibar Kariakoo Festival lililofanyika Kariakoo mjini Unguja, iliyosomwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Modlin Cyrus Castico kwa niaba ya Balozi Seif Ali Iddi, amesema ni vyema wajasiriamali kuitumia vyema fursa iliyotolewa na waratibu wa tamasha hilo la pili la wajasiriamali la Zanzibar Kariakoo Festival.
Imani yangu kubwa kwenu, mara baada ya maonyesho haya, uzalishaji wa bidhaa utaongezeka, lakini pia huduma zitaimarika kutokana na maoni ya watumiaji yatakayokusanywa kupitia hapa. Wito wangu kwenu wajasiriamali kuitumia vizuri fursa hii ni ya maonyesho haya yaliyoratibiwa na ZSSF kwa lengo la kuhuisha biashara zenu, lakini pia msisahau swala zima la kujiwekea akiba na kujiunga na mfuko wa kujichangia kwa hiari ya ZSSF ili baadaye nanyi mfaidike.
Akitoa neno la shukurani, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Sabra Isa Machano hakusita kuzungumzia mafanikio yaliyofikiwa na ZSSF katika kuhakikisha wanaifikia vyema jamii ya Zanzibar, sambamba na kuelezea jinsi ushirikiano miongoni mwa watendaji wa ZSSF ulivyowawezesha.
Wake. Naomba tumshukuru, naomba nikunyanyue hakimu. Hakimu amefanya kazi kubwa sana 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 katika kuhakikisha tamasha hili linasimama. Leo unamuona pale anatetemeka, lakini kwa kweli ametumia zaidi ya miezi 6 kuhakikisha. Dhumuni kubwa ya kutafuta wadhamini ni kwamba kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo na kuwapata watu wote ambao hapa wako leo, na amefanya kazi kwa karibu sana. Naomba nikunyanyue na Nuru yule kule mama ndiyo mkuu wetu wa mfuko wa hiari pamoja na timu yake na timu ya, naomba mfuko wa hiari tuwaone wale wafanyakazi wa mfuko wa hiari. Naomba niwashukuru sana, bila ya hao mheshimiwa, shughuli yetu hii ya leo isingewezekana. Hongereni sana. Mgeni rasmi, naomba tu niwashukuru wadhamini wetu wote wa leo, wote wote wote, NHIF, CRDB, Zantaxi, lakini naomba niwapendelee wawili. Wa kwanza Lira School, kwa sababu wao ndio watu wa kwanza kutudhamini. Kwa maana hiyo wao they took a chance on ZSSF and they are a new school, right? And they have just started. They came to my office. They are hoping to acquire two young, maybe three students just behind you. Nawaona wako hapo wanacheza. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwamba wamedhamini before it was popular kulidhamini hili tamasha. Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi ni mwanamke ambaye anapambana. Kabla mimi sijakuwa mkurugenzi, katika wale wanawake katika uongozi ambao walikuwa wanani inspire mimi, basi yeye ni miongoni mwao. Na siku ya kwanza naongea publicly, na mimi nilikuwa kama hakimu natetemeka, niko nyuma na treni. It was the first speech, eh? Basi huyu mama aliichukua timu nzima, akamuomba Mheshimiwa Rais, akawachukua viongozi wote wanawake kuja kunisherehekea mimi in that moment. And for that unazidi kuelewa umuhimu wa kijana au mtu akiwa anaanza kupata wale ambao wametangulia kukusimamia na kusherekea, na kupitia yeye na waziri, kina Waziri Amina, wako wengi. Ndio nikajua mimi mwenyewe, ndio nikajijua kwamba mimi kumbe ndo mwanamke wa kwanza Zanzibar kuongoza taasisi ya fedha. Kwa hiyo kwa kweli jitihada tunazielewa, tamasha hili tunashirikiana, wanatupa ushauri, wao wametoka Fumba, Na vile vile najua utashirikiana na Wizara ya Biashara, wakitoka hapo wanakwenda pale. Yote hii jamani, wajasiriamali ni kwa ajili yenu. Mheshimiwa Waziri anatusisitiza kila siku. Leo tunatoka kupita kuzunguka, anawasisitiza ZSSF, anaisisitiza Wizara ya Biashara, tusikilize changamoto na tusaidie katika kuzitatua. Kwa hiyo kama waziri wetu anatupa platform moja nzuri sana katika kuhakikisha wajasiriamali mnapata fursa zinazohitajika.
KTV TZ Online tumetembelea mabanda ya wajasiriamali viwanjani hapo na tumezungumza na baadhi yao, na haya ndiyo aliyotueleza yahusuyo tamasha hilo.
Sisi ndio waandaaji hasa wa tamasha hili la wajasiriamali, na lengo letu ilikuwa ni kuwakusanya pamoja wajasiriamali na kuwapa elimu ya katika hii nyanja hii ya ujasiriamali, kwa sababu tamasha hili litakuwa na wale ambao tunasema successors ambao wamefanikiwa katika ujasiriamali kama Mboni Masimba ambayo ana kile kipindi cha Mboni Show katika TV za hizi TV zetu za Tanzania. Kuna Zamaradi Mketema, nadhani pia wanamjua watu, ambaye amefanikiwa katika ujasiriamali wake. Kuna Muna Beauty Saloon na yeye Muna Beauty Academy, na yeye pia ni mjasiriamali ambaye amefanikiwa. Kuna Manju. Kwa hivyo hao ni wajasiriamali ambao tumewaalika nao kuja kuwapa elimu ya ujasiriamali wale ambao wajasiriamali wengine wadogo wadogo ambao bado hawajafikia yale mafanikio makubwa. Kwa hivyo lengo hasa la tamasha hili ni kuwakusanya wote wajasiriamali wote kupata hii elimu na kuweza kukua, ikisha baada ya kukua sasa wawe wanajiwekea akiba katika ZSSF, kwa sababu na wao watafikia ule uzee na ulemavu, Mwenyezi Mungu awanusuru. Kwa hivyo hasa tunaolipigania hasa wajasiriamali wetu wapate ile fao la uzee. Kwa hivyo tamasha hili ni kama iwe ni njia ya wao kujiunga na ZSSF na kuweza kujiwekea akiba zao zile za baadaye.
Hili ni tamasha la pili la Zanzibar Kariakoo Festival, lakini tangu mwaka jana tumekuwa tukishuhudia tamasha hili, lakini nyinyi hasa katika mwaka huu wa 2019 ni kipi mlicho nacho katika maonesho haya?
Tamasha hili la pili limekuwa tofauti na lile la mwaka jana. La mwaka jana ilikuwa hasa katika upande wa muziki zaidi, sababu tulimwalika Diamond kutoka kundi la Wasafi ile. Kwa hivyo yeye ndo alikuwa hasa ndo mkuu wa ile tamasha. Lakini kwa mara hii tumeona bora ni tuwape elimu zaidi ili kuweza kuwanyanyua kimawazo, kifikra na hata kimtaji wale wajasiriamali ili wakue zaidi. Kwa hivyo sasa hivi hapa ndo tutatoa hiyo elimu ya ujasiriamali, pia mfuko wataweza kujiunga na mfuko wetu wa hiari na kuweza kupata haya mafao na mikopo pia zaidi pia katika ujasiriamali huu.
Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tumekuja kwenye hili tamasha la wajasiriamali kuja kuuza huduma zetu kwa wananchi. Tutakuwa hapa tukipima afya, kwa hiyo tunalenga magonjwa yasiyoambukiza kama pressure, kisukari na uwiano wa uzito na urefu. Pia kwa sababu tuna wataalamu wa afya, madaktari watatoa ushauri. Kwa hiyo tutoe wito kwa watu waje kwa wingi kwenye banda letu kuja kusikiliza huduma na upimaji wa afya.
Kujitambulisha.
Mimi naitwa Fatma Abdallah Othman, ni mmoja wa madereva wanawake ambao tumeungana, tuko watu wanne madereva wanawake ambao wa utalii. Kwa tunachukua watalii tunapeleka nje, tunachukua ni kama teksi pia unaweza ukakodi hapa, hata wewe mwandishi unaweza ukakodi ukaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tumejiunga pamoja ili kufanya hii utalii iwe juu kwa wanawake wa Zanzibar.